Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فإنه وصية الأولين والآخرين. قال الله: وكان الله غنيا حميدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku ya Ijumaa ya kwanza katika kumi hili tukufu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kujumuika na nyinyi katika masjid kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametupatia ni Eid kwa Waislamu katika zile ayad za Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutujumuisha mahali kama hapa patakatifu. Hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mkusanyiko kama huu, ikhwatal iman, ni mkusanyiko ambao unahimizwa katika swala za faradhi, sala za maktubat, tuwe tutajumuika kama hivi tunavyojumuika siku ya Ijumaa, na wakati huo tutakuwa tunathibitisha nguvu za Kiislamu na himma na thabat katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika salatu dhuhur, salatu al-asr, salatu al-maghrib na salatu al-isha, na zaidi salatu subh. Ikiwa tutakuwa ni wenye kuitekeleza kama mfano wa swala ya Ijumaa, basi tutakuwa tumefikia pale mahali ambapo tunaweza kusema ni thuluth ya salafuna salih alayhimus salam. Waliotangulia walikuwa wakijibidisha katika mkusanyiko kama hii ya kheri, wanaposikia hayya ala sala, hayya ala alfala, wakijumuika wote pamoja bila kuchelewa. Lakini Ni katika maisha ya mwisho, na hapana budi lazima tupeane nasaha, zile himma tuziweze kuzizidisha katika swala zingine, na vile vile kuzidisha himma katika miezi mingine ambayo sio Ramadhan, tuthibitishe nguvu zetu na thabati katika taa. Ikhwata al-iman, bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, nimeweza kuchagua unwan kaifa najidu as-saada, kaifa najidu as-saada, vipi tutaweza kuipata hii saada ya uhakika? Kwa sababu sote baada ya kuamka, mmoja anakimbilia kazini alipoajiriwa, mmoja anakimbilia katika biashara yake, mwingine anakimbilia katika amali tofauti tofauti, lakini ni katika zile mbio za kutafuta saada, kwamba awe na maisha bora, awe na furaha nyumbani kwake, watoto wake waishi vizuri, mke awe na utulivu, asiwe na tamaa za nje. Sote tuna hamu ya kukimbilia hayo. Na kuna mwingine vile vile naye ameamka mapema sana akiwa na ahadi au miahadi na daktari kwenda kutafuta siha. Huyu huyu naye pia anaikimbilia saada ili aweze kuwa na afya njema, afya bora, aweze kutekeleza yale ambayo yalikuwa hayawezi kuyatekeleza kwa maradhi kama yale. Lakini ahibati fillah, lengo la saada linamtatiza kila mwanadamu, na huku akijisahau kwamba yeye uko hapa duniani kwa mujibu wa jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumleta hapa duniani. Waqad ikhtalafa an-nasu fi talabi hadhihi as-saada, na watu wamekhtalifiana namna ya kuitafuta hii saada, kuwa na aisha au maisha bora, maisha mazuri yasiyo na bughdhi, yasiyo na hikdi, iwe ni maisha ya furaha. Kila mmoja ana mawazo yake na fikra zake namna ya kufikia lengo na maksadi ya saada. Falba'dhu yara anna as-sa'adata hiya fi jam'i al-amwal, baadhi yetu wanaona hii saada inapatikana kutokamana na kukusanya wingi wa mali. Ukiwa na mali mengi umefikia milionea, bilionea, na pengine pia hizo zero zimekutatiza katika hisabu yako ya shasha ya kompyuta, unaona hapa sasa, naam, niko katika saada, simuhitaji mtu bali watu wananihitaji mimi. Ushamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walba'dhu al-akhar, na grupu ya pili ama kundi lingine, yara anna as-sa'adata hiya fil ma'kali wal mashrabi waz-zawjati wal aulad. Anaona saada ni kuwa na chakula bora, kinywaji kizuri, kuwa na bibi mzuri na kuwa na watoto wazuri. Unapokaa na wao nyumbani, basi unahisi wewe uko katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaona saada ni hiyo, kwamba ukiwa na mke mzuri, ukiwa na watoto, alhamdulillah, ile meza yako ya chakula imejaa kwa futari, kwa vyakula mbalimbali mutanawia, sampuli mbalimbali, unaona naam, mimi niko katika saada. Na pangine ya kutoke maneno ambayo si mazuri, useme watoto wangu, tazameni hii neema, wengine wanateseka, ama sisi alhamdulillah tuko katika hali hii ya kupendeza. Unazungumzia katika moyo wako kwamba umefikia katika ile saada ambayo wewe umeikimbilia kwa kazi, kwa biashara, ili uweze kufikia katika lengo kama hilo. Walba'dhu, na grupu ya tatu, yaraha fil jahi wasultan, wanaona saada ni mtu kuwa na cheo, good personality, ni director, ni manager, ni MP, ni governor, ni senator, unatafuta jah wasultan, na ule utawala wa kuwatawala wale raia wako wote. Ukiwa hapo basi wote watakuwa ni watumwa wako chini ya nyayo zako. Ukiwa hapo basi wewe umefikia katika saada. Wengine wanaona hesabu hiyo.
Wa kullu insanin ikhwata al-iman yara saada fi zawiyatin muayyana, kila mmoja anaiona hii saada kwa upande wake. Mimi naona nikiwa hivi itakuwa alhamdulillah, na mwingine anasema la, huna chochote maskini, darwesh, la mala laka wala dirhama. Mtazame fulani anavyotembea, mtazame fulani yuko katika hali gani. Wewe ni katika wale pengine tukikuhesabu ni katika wale top million, lakini huko katika wale top 5 ama top 10. Kwa hivyo wewe si chochote katika ardhi kama hii. Kwa kila mmoja anaona ukiwa hivi ndio utakuwa katika saada. Kwa ikhtilafu ya watu sampuli hawa ambao tumewaeleza, ikhwatal iman, saada ina maana gani na saada ya uhakika ni ipi? Kwa maana kauli zote hizi sio saada. Yule anaona mpaka niwe mfalme niwe na cheo kizuri ndo saada, amefeli. Yule anayesema kwamba mimi nimekusanya mali hisabu mzuri kabisa katika account, amefeli, sio saada. Yule anayesema kwamba nao wake wanne, watatu, wawili na wote alhamdulillah ni jamilatu muhassanat, ni wazuri, wamehifadhi dini, wamenizalia watoto wazuri, wamehifadhi Qur'ani, wana hiki na kile, anaona hiyo ni saada, pia naye pia amefeli, hajui uhakika wa saada ni upi. Idhan ikhwata al-iman, masaadatu alhaqiqiyya, saada ya ukweli ni ipi? Na hii ndio tunatakiwa tuitafute baada al-istiqadh min an-nawm, mpaka kulala kwetu, basi iwe mbio zetu ni kuitafuta hiyo saada ambayo itakupatia utulivu na raha, moyo wako uwe shwari, utembee katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila dhiki ya chochote. Na kwa nini tunakanusha hizo za nyuma si saada? Saada ni yule ambaye anatembea na hana dhiki na watu katika ardhi, hana maisha ya taabu. Na tunamuona Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa na saada alilala hata chini ya mti. Yule mgeni alipokuja akasema, amanta wa adalta wa nimt, umeweka utulivu katika maisha yako ya utawala, umekuwa mwadilifu, umehukumu sawa, ndio kaweza kujimakinisha ukalala chini ya mtende. Haya, rudi kwa sahibul jahi wa sultan, ameweka security na aina gani kwa nyumba yake? Nyumba yake ameizunguka kwa fence za umeme aina gani? Alam aina gani ameziweka ukishika mlango wake? Kweli hiyo ni saada? Kwamba lau atasikia sauti hata ya mnyama anapita au paka pangine, tayari ashaamka, ashashika silaha yake kwamba huyu ni adui anaingia katika nyumba yangu. Hakuna saada katika maisha haya. Kwa hivyo tusikilize kwa makini ikhwatal iman, maratib wa msikiti kama huu, tusikilize aina saada ili tupunguze hizi mbio zetu. Riziki ni ile ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, wala usiwe na bukhul ukazuia kwamba huwezi kutoa kwa sababu nataka ziwe nyingi niweze kufikia katika wale ambao kwa mwisho wa mwaka hutolewa ile hisabu kwamba huyu ni tajiri wa pili, ni tajiri wa kwanza, ni tajiri wa tatu. Hali saada ikhwat al-iman fi al-mulki was-sultan, wa hali saada fi al-mansabi wal-jah? La wa alfu la. Falaqad kana Fir'aunu yabhathu 'ani saada fi al-mulk. Kwa wale ambao wanaleta hisabu ya fikra mpaka niwe mfalme mtawala, tuje katika hadithi ya Firaun, alikuwa na pupa na hima kuweza kutawala maeneo kama yale. Wakana yakulu bikulli ghurur, na kila wakati alikuwa akitamka kwa kujighuri na kujifakhiri, kama ilivyokuja katika surati Zukhruf aya ya 51, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Alaysa li mulku misra, huu ufalme wa Misri wote sinao mimi? Anauliza kwa lugha ya kujifakhiri. Wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, hamutazami hii mito pia inapita chini yangu? Aliona saada iko katika nini? Almulk, ufalme na utawala. Wanasiya anna alladhi a'tahu almulka huwa Allah, Akasahau kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyompatia cheo kama kile. Wa anna Allaha huwa alladhi at'amahu wa saqahu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayemlisha na Mwenyezi Mungu ndiye anampatia kinywaji na kumnywesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza alipozikanusha neema za Mwenyezi Mungu na kuzikufuru na akawa na yakini kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ashajitosheleza kwamba ni mfalme, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumwangamiza. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, akawa na dhulm, akawa na jeuri na fahari na kuzipinga zile alama na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamsahau kwamba Mwenyezi Mungu huwa raziq, yeye ndo anampatia riziki ile, yeye ndo alomjalia kupata cheo kama kile, akawa ni mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu dhalika fi sabili albahthi ani saada, alifanya yote hayo akiona ndo njia itamfikia yeye aweze kuwa na maisha mazuri, watu wamsujudia yeye, watu wanamwabudu yeye, kwa hiyo yeye ndiye mkubwa. Ndipo pale likampelekea mpaka neno Ibilisi alayhi laana, hapo akaogopa aliposema ana rabbukumul a'la, sio ufalme wa duniani tu, nishapita na huko pia, ana rabbukumul a'la. Yote hayo ni ghurur, ilimpelekea kwamba yeye anatafuta nini? As-saada. Ikhwata al-iman, hal wajada as-saada Firaun? Firaun kweli aliifikia hiyo saada? La wallah, innahu dhalla wa sayadhillu ta'isan shaqiyan ila al-abad, angali ni mwovu na amebakia vile vile katika uovu ila yaumi al-qiyama, na saada hakuipata kabisa. Fakana jazau hadha al-inhiraf wa hadha al-utuw wat-takabbur wat-tamarrud ala Allah an akhadhahu Allah nakala al-akhirah wal-ula. Ujabari wake na kibri yake na ghurur ndio iliyopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwangamiza. Fabada an kanat al-anharu tajri min tahtihi, pale aliposema mito inapita chini yangu, ikawa ni yenye kubadilika na mito kama ile ikawa sasa inapita juu ya Firaun. Fabada an kanat al-anharu tajri min tahtihi ja'alahu Allahu tajri min fawqihi wan-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Alipofika katika ule mtego wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia kwamba leo ndo siku yako, na itadhihiri katika ulimwengu kwamba ni duni, ni dhaifu, huwezi kumiliki chochote, huwezi kuumba chochote. Na wewe umesema ar-rabbu wa kalimatu ar-rabbu min ar-rububiyya annahu al-khaliqu war-raziqu, kwamba yeye ni muumba Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa riziki, wa huwa al-mudabbiru bikulli shay. Na wewe ushatemka kwamba ana rabbukumul a'la. Sasa njoo tukulete mahali uthibitishe hii rububia yako kwamba na wewe unaweza kufanya chochote. Nzi, mbu huwezi kumuumba. Qaum ya Musa alayhi salam ilipofika katika mto wa bahari, kama mfano wa kwetu feri, na hana chombo cha kuvuka bahari ile, na Firauni tayari uko nyuma na jeshi lake, watu wa Musa walisema nini? Inna lamudrakun, inna lamudrakun, hatuna njia. Firauni tayari ashafika, ndio huyu nyuma hapa, atatumaliza na jeshi lake na silaha zake. Musa alayhi salam akiwatuliza watu wake, akiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mambo yote, akasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndio ataniokoa na atanipatia njia ya kuvuka sehemu kama hii. Kumaliza kusema hilo, Musa alayhi salam akaambiwa fimbo ndio hiyo ulioko nao, idhrib bi'asaka al-bahr fanfalaka fakana qat-tawd al-azim, bahari ikawa ni yenye kujitenga na kutengeza milima miwili, na hiyo ilikuwa si milima, mikombora. Mikombora ngapi?
Mbili, inajitengeza mlima dhirwa. Kumbe inamsubiri huyu aliposema ana rabbukumul a'la, aingie katika ile kompas, alama kwamba hapa ndo zitakuangukia. Akawa ni mwenye kuingia kwa ghurur na kuwadanganya watu wake. Niliwaambia mimi ndiye Mungu na bahari imetoa nafasi, mimi nimshike Musa na watu wake. Ashasahau kinyume, bahari imetoa nafasi, Musa ndo avuke na Musa ndo mwenye saada. Maki kama ni yeye ndiye Mungu angezuia bahari asivuke, chombo hakuna, kuna usafiri, angempata kiurahisi. Lakini watu wake pia wakawa ni wenye kughurika, wakijua mfalme wetu ana nguvu, akaingia katika bahari kama ile, bahari ikawa ni yenye kuzunguka. Thumma azlafna al-akharin. Wanatafsiri wanasema walikuwa washahisi hapa kuna mtego, na Firaun farasi wake akawa anavuta kwenda mbele na yeye anazuia kurudi nyuma. Wanazuoni wanasema Jibril alayhi salam, kwa kuwa kadari ishapangwa na Mwenyezi Mungu, lazima aje katika mtego, na mnyama hayawani tayari ashavutika kwamba aende. Firaun ajaribu kuvuta zile zimam na kamba zake kumregesha. Safari Jibril alayhi salam akaanza. Alipoanza safari Jibril, farasi wote wakaona safari imeanza, mwenzetu ashatangulia, wakamfuata. Waliona ni farasi, kumbe ni Jibril alayhi salam. Thumma azlafna al-akharin, wakavutwa wakavutwa mpaka katika maeneo ya mtego. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile milima miwili akaanza kuirelease ifanye kazi yake. Kwa hiyo badali ya kuwa mito ilikuwa ikipita chini yake, mito ikabadilika sasa ikawa inapita juu yake. Je, aliifikia katika saada? Hakuifikia katika saada. Amekusanya, amenyang'anya, ana mali, ana maskari, ana jeshi, na mwisho alifeli. Ikhwata al-iman, hal saada fi jam'i al-amwali wa bina'i al-qusur? Hii saada iko katika kukusanya mali na kujenga majumba, magorofa, pengine zimefikia maeneo zile sahabe, mawingu yale ya kawaida yanapita katika flati ya 50 na flati ya 20. Mnaona kwamba makweli mimi nilikuwa nikiyaona kwa ndege nikiruka, lakini sasa ndio haya yanapita baina adur na zile sakafu au zile flat zinapita. Naona, anaona nikiwa hapo basi mimi nitakuwa saada, sina tatizo. Pesa yangu ndogo ambayo iko mfukoni naweza kutembea nao ni 100,000. Kwa yule ambaye uwezo wake hutembea na shilingi 20, yeye kwake anaona mimi siwezi tembea ikiwa katika mfuko wangu hakuna 100,000. Kwa hivyo lolote linalotokea njiani naweza kujisaidia. Wa inna darahima kana aziza, anaona ukiwa nazo hizi basi wewe mambo ni mazuri. Wa hal hiya fil marakibil fariha, je, saada ni kuwa wewe una kipando kizuri, una ndege yako, una gari lako la kifahari, na pangine umelitengeza vizuri, hata hizo nyuklia bomu zikipigwa pia hazingii. Kipando kizuri cha kifahari, ukikaa pale katika usukani mwenyewe unahisi naam, niko katika mabustani kati ya yale mabustani ya pepo, unahisi raha na tumanina. Hal hiya fi kathrati al-auladi waz-zawjat? Laysa al-amru kadhalik. Wanaofikiria hilo wajue wamefeli vile vile. Tutazame mfano wa haya tunayazungumza. Fahadha Qarun qad manahu Allahu amwalan wa kunuza. Tumemzungumzia Firaun kwa mulku na ule ufalme aliopewa na Mwenyezi Mungu. Amtazame huyu anasema mimi nitakusanya mali, nitakuwa hiki na kile. Qarun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mali, hazina za kisawasawa, mpaka ule ufunguo wa kudhibiti hazina yake takana watu ambao wenye nguvu. Hata ule mwenye kunyang'anya anasema nikifika napeleka kifo, kwa sababu siwezi kumnyang'anya funguo ule aliyeshika hazina ya mali ya nani? Ya Qarun. Watu wana nguvu ndio wanalinda hazina kama zile. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza katika Suratul Qasas, ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulul quwwa, latanuu bil usba ulil quwwa wa nasiya anna Allaha huwa al-mu'ti. Qarun akasahau kwamba haya yote Amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Allaha huwa ar-razzaqul wahhab, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anakupa riziki, ndiye anakupatia zawadi na tunu mbalimbali, watoto na vinginevyo. Akasahau. Na alipoulizwa umezipata wapi, Mwenyezi Mungu anatueleza kwa jawabu aliojibu Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, si mzuka mimi, nilisomea business, nikasomea marketing ya business, biashara zangu nikazipanua, nikaweka mtaji sehemu fulani, nikaekeza mahali fulani, sio kwa ujinga. Mimi nimepata ala ilmin indi, elimu niliyokuwa nao. Ashasahau kwamba alimpatia nani? Mwenyezi Mungu. Fakafara bi ni'mati llahi watakabbara waghtarra, akawa ni mwenye kughurika, akawa na kibri na akakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwekea mtego wake kama mtego wa Firaun. Laqad kharaja ala qaumihi yawman, siku moja akawa ni mwenye kutoka, na hii ni kaida yake, katika kila wiki au mwezi ana siku yake moja hutoka kwa maumbile ya kujifakhiri. Ni nani katika nyinyi mlioko katika tauni hii kama mimi? Ni nani kama nyinyi ana ufalme huu, ana mali haya? Akatoka kwa maumbile ya kujipamba, kwa mavazi ya kifahari ya hali ya juu, fi qimmati zinatihi, akawa ni mwenye kutoka. Na wale watu wake wanamwambia kila wakati, usifakhiri, usiwe na kibri, Mwenyezi Mungu hawapendi watu kama hao. Faghtarra bihi watakabbara an ta'ati llahi watakabbara ala ibadillah, akawa na kibr, akawa ni mwenye kudharau neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia akawafanya kibri bimaana al-ihtiqar, kuwadharau wale watu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwekea mtego baada ya kutoka siku ile kwa njia ya kujifakhiri, na ni siku ambayo imeshinda siku zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumwangamiza na kumdondomeza katika ardhi, yeye na mali yake na majumba yake yote yakawa ni yenye kuangamia. Mali yale hayakumsaidia, wanajeshi wake wale wa kuhifadhi hazina zake hawakuweza kuzilinda, ikawa ndio mwisho. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza katika Qur'an, wa umli lahum inna kaidi matin, wanaishi wenye kuishi, lakini nawapatia nafasi. Siku napowekea katika mtego wangu, basi ni mtego wa kiuhakika. Wa umli lahum, nawachia nafasi, lakini inna kaidi matin, mitego yangu na vitimbi vyangu ni vya kiuhakika, sio kubahatisha. Aliachiwa nafasi akaona si chochote, mbona siadhibiwi, mbona siugui, mbona sina hili wala hili, niko vile vile, miaka mingapi niko hivi sasa. Lakini wakati ulipofika hakuna tena ya kuweza kujiokoa, wala hakuna nguvu ambazo zitaweza kutumika. Ndipo hapa lazima tujiulize sasa, ikiwa Firaun hakupata saada, Qarun hakupata saada na mali yote, na sisi tunafikiria tuwe na mali, tunafikiria tuwe na vipando vizuri, majumba mazuri, aina najidu saada alhaqiqiyya? Ikiwa yote hayo kwa mwenye fikra kama hizo, kuanzia leo aweke zero, hiyo si saada, bali ni mateso na dhiki na taabu. Utameza vidonge kila siku vya pressure, utameza vidonge kila siku vya sukari, utameza au pengine hata huo moyo ni wa betri. Hakuna saada, hakuna saada katika hali kama hiyo. Tuone saada iko wapi ili sote tuweze kuikimbilia. Innal kulla yabhathu ani saadati alhaqiqiyya walakinna alkathiru yukhti'una at-tariqa ilayha. Sote tunaitafuta hiyo saada ya uhakika, lakini njia ya kuifikia ndio tunakosea. Wayadhilluna an sawa'i sabil wadhalika bisababi i'radihim an sababi ar-ra'isi lis-saada.
Sababu ya kuifikia saada ni ndogo sana, hafifu. Lau utaichukua sababu hiyo basi utaingia moja kwa moja, lakini hatuijui na tumeipa mgongo na tumeisahau na tuko nayo, ikhwatal iman. Wasababu raisi, Mwenyezi Mungu ashatueleza katika suratu Taha aya 124, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Kwa sababu saada atakawe na maisha mazuri, uwe na afya mzuri, yote ni umbrella ya maisha mazuri. Uwe utakawe na mali, utakawe na vipando vizuri, uwe na nyumba mzuri, ndio saada. Lakini maisha yanakuwa ni dhiki na taabu, saada hakuna wakati wewe umekipa mgongo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekipa mgongo na ukakisahau. Waman a'rada an dhikri, Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambaye atakipa mgongo kitabu changu ama utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ana maisha ya, na haya maisha ya kwapi? Akhera. Maisha ya akhera ni sehemu mbili, imma fil janna ni maisha mazuri, au ni nar, maisha mabaya. Tunazungumzia hapa Mwenyezi Mungu kwa karina za aya, maisha hii ameitaja duniani, kisha akasema wanahshuruhu yaumal qiyama. Kwa maisha dhanka imetajwa wapi? Hapa duniani. Yule ambaye kwamba haitoitumia Qur'ani ipasavyo, akasahau yale yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, akafuata yale ambayo yamekatazwa ndo akayafuata, basi ajue huyo ana maisha ya dhiki, hana saada. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu, na ataanza kukomplain mwanadamu, walimadha huwa a'ma yawma alqiyama, kwa nini amekuwa kipofu akhira na hapa duniani alikuwa na macho yake mazuri, anaona kila sehemu. Innahu a'ma bisababi annahu ta'ama an tariqi saadati alhaqiqiyya, atakuwa kipofu akhira yauma alqiyama kwa sababu yeye hapa duniani alijifanya ni kipofu kusudi. Hakuwa kipofu kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu, akajifanya kipofu. Na wengi wana macho ikhwatal iman, lakini ni vipofu kwa mujibu wa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Abdullah bin Umm Maktum alipoenda kushtaki kwa Mtume kwamba aya imeteremka, yule ambaye hapa duniani ni kipofu na akhera pia atakuwa kipofu na atapotea. Abdullah alikuwa ni kipofu na yeye ni muadhin wa msikiti wa Mtume, na aya ishamtatiza, aliye kipofu duniani na kesho atakuwa kipofu. Kumbe sio hivyo tafsiri yake. Mtume ndio mufassir wa Qur'an, akamwambia innama tu'ma alqulub allati fi sudur, upofu ni wa moyo. Waweza macho yako unaona bila kutumia hata hiyo miwani, lakini ikawa moyo wako ni kipofu. Sasa hawa taama wamejifanya ni vipofu wa nyoyo zao, hawaitaki Qur'ani, hawaisomi, wameigura Ramadhani ila Ramadhan, na hawaifanyi kazi yaliyoko ndani ya Qur'ani. Basi wajue hao wana maisha ya dhiki, na siku ya kiyama mtihani ndio huo, unakuwa katika hali ya upofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ataanza kucomplain kwa sababu hajali, kwa nini umenifufua katika hali hii na mimi nilikuwa naona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika alyawma tunsa, ulikuwa kipofu na leo tunakuleta katika hali hii kwa sababu ulizisahau aya zetu, alama zetu, na sisi leo tumekufufua katika hali hii. Ikhwatal iman, inna as-sa'adata al-haqiqiyya hiya walladhi nafsi biyadihi fi ta'ati Allahi azza wa jalla. Saada ya uhakika iko katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ni kumtii Mwenyezi Mungu peke yake na yale ambayo ametuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kunifuata mimi atakuwa ni mwenye kuifikia taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufuata yale mafundisho aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba. Mtume anasema nyote mtaingia peponi isipokuwa yule mwenye kukataa. Mwenye kukataa, na kila mtu ataka pepo. Maswahaba muuliza ni nani mwenye kukataa? Kila mmoja ataka pepo. Man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ndio ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na mwenye kuniasi mimi atakuwa ni mwenye kukataa, hataki kuingia pepo yeye mwenyewe. Kwa ni taa katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya maamrisho aliyokuja nao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio as-saadatu alhaqiqiyya. Saada ya uhakika ndio hiyo, si mali, si majumba, si wake wazuri, si watoto, ni taa. Na ukifanya upelelezi wako kwa ule ambaye ni mcha Mungu kisawasawa, atajua naam, nimeifikia saada. Ikiwa wewe kushadhiniwa na unaisikia adhan inakuita na ukaenda kuswali kwa wakati, na ukitoka unahisi raha katika moyo wako kwamba sina deni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimekamilisha lile la wajibu. Hiyo ni nau min as-saada. Kumeingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, nikaifunga inavyotakiwa, siku ile ya Eid wewe ndo nahisi naam, sikuharibu hata siku moja, na sikusema urongo wala sikusengenya, nimefanya khairi mbalimbali. Unahisi ile Eid, na wallahi takbira za Eid zinakutoka kwa sauti ya hali ya juu, kwa sababu nasema naam, nahisi saada niliyoipata. Kwa hivyo ulipima kipimo gani, ikhwatal iman? Lama kunta fi ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala, ulipokuwa katika taa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumetoa mifano ya wale ambao hawakuipata saada, na tumepata jawabu saada ya uhakika ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuje katika mifano ya wale ambao wameipata saada na wameishi vizuri, na kila mmoja anahisi naam, hii ilikuwa ni saada kweli. Walaqad dhaqa ta'ama as-saada Ibrahimu alayhi salatu wassalam indama hatama al-asnama wa qudhifa fi an-nar. Ibrahim alayhi salam ndiye wa kwanza aliyoionja saada, baba au babu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio alomzaa Ismail, na kizazi cha Ismaili ndio azaliwe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza alionja saada alipovunja yale masanamu, na sote twajua, na babake mzazi pia akashirikiana na waovu kumtia Ibrahim katika moto. Hapo Ibrahim alijua naam, alana ana fi saada. Sote twajua moto, na moto ukusanywe kwa kuni za watu wa mji mzima, ziwashwe moto kisha uwekwe pale ndani, ni dakika dukhaiqat, kwamba tayari ngozi ishakwisha, mifupa ishakauka. Ndio tunavyofikiria, si ndio? Lakini msikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin. Qulna ya naru kuni, amri Mwenyezi Mungu anawaamrisha moto kuwa baridi na salama. Baridi isimchome ule moto Ibrahima alayhi salam, na iwe ni salama, hiyo baridi isiyo ikazidi pia kamua vile vile. Baridi moto usimchome, kisha salama, hiyo baridi pia isije kaumiza. Nafikiri tunafungua maisi majumbani sisi tunaona, sio? Raha raha raha, baada ya dakika 10 zima ishakuingia. Au umesafiri katika bahari, maji baridi, hutaki kuingia, sababu baridi pia inaumiza. Lakini mpaka muda wa kuchomeka kuni na ziishe na ainuke kuwe kumekauka pale, ni kwamba alikaa katika maisha ya ajabu akitaamal saada inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad dhaka ta'ma as-saada, wa pili Yusuf alayhi salam, indama qal rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Sababu sote kwa wale ambao wana magari mazuri ya kifahari, amekatinta madirisha yake yote, atafuta wasichana wa watu na wake wa watu awaingize, aende akafanye machafu, sio?
Yusuf neema hiyo zilimfikia akiraiwa. Maana tulisema saada fi zawjat, katika warembo, ukiwa na warembo ni katika saada. Yusuf ameenda, lakini mtazame anasema rabbi sijn, ewe Mwenyezi Mungu, hii jela ni bora na inapendekeza zaidi kwangu mimma yad'unani ilai, kuliko yale ambao wananiitia nikayafanye. Ima niwe tahta al-amri ya kumwabudu yule mfalme, au niwe katika maasi ya nighurike, niwe katika zina. Akachagua wapi? Jela. Jela kuna saada kwa fikra zetu? Hakuna saada, sio? Kisaikolojia mandhari yetu unajua jela hakuna saada. Umefungiwa mali katika chumba cha dhiki kwa taabu, hakuna maji vizuri, chakula hafifu, wadudu wako pale, room ya weather imebadilika, imekuwa na harufu mbaya kwa majasho ya wafungwa ambao hawaogi mwaka nzima. Hakuna saada katika jela. Lakini akasema kubaki hapa ni bora. Lengo indi hurriyatu fi ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala, hapa nitapata huru wa kutekeleza toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo as-saada fi ta'ati llahi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza mfano wa watu watatu, wale ambao walikimbilia katika pango, na tunasoma katika Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu alipowaingiza pale ndio ilikuwa saada yao, kwamba hapa ndipo tunapotaka tutamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kule mahali ambapo tuko. Na wakakimbia wakaata maisha yote yale kule, wakawa ni wenye kuingia katika pango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza walikuwa ni watoto aina gani hao katika maisha yao. Wajada tilka saada ulaika alfitya alladhina amanu birabbihim wazadahum Allahu huda indama awaw ila alkahfi fanashara lahum rabbuhum min rahmati wa hayya lahum min amrihim mirfaqa. Wakawa kubaki pale katika pango ndio maisha yao mazuri. Tukimalizia, hatutomsahau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad dhaqa ta'ama as-saada khairul bashari Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiumbe bora, na yeye pia alifikia saada maa ma laqiya min bala'in wa juhdin wa ta'ab, mbali na balaa zilomfikia na maisha ya dhiki na balaa mbalimbali, min muharabati kaidi almushrikin, kupambana na vitimbi za wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile wale wanafika katika mji wa Madina. Wa huwa samidun sabirun yuballighu din Allah, akawa msimamo wake ni ule ule, hakuna kurudi nyuma, na huku anasubiri kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeifikisha. Wadhaqa ta'ma al-iman. Tumemaliza mitume, tumemaliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kwetu sisi hakuna walioipata saada? Kwetu sisi ummati Muhammad hakuna ambaye yuko katika saada? Tuko wengi ikhwatal iman, lakini tazama hii hadithi na ujipime, ikiwa huko katika hii hadithi, wewe huko katika saada. Man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, yeyote ambaye atakubali kwamba dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, inna dina inda Allahi alislam, radhiya lillahi, amekuwa radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wa bilislami dina, na wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Mwenye kukubali haya matatu, Mtume ashatusifia huyu ndiye mu'min, na ashapata halawa, utamu na ladha ya imani, kwamba huyu ni mu'min wa kisawasawa. Na mu'min wa kisawasawa ndiye yule aliyesimama katika taa kisawasawa, basi yeye yuko katika saada. Kwanza amemkubali Mwenyezi Mungu, amekubali dini na amemkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anasema faman tabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufuata mwongozo wangu akakubali kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu na dini yangu ni ya Kiislamu na Muhammad ni mjumbe nimemtumiliza kuitangaza dini, basi mwenye kufuata njia hiyo fala yadhillu wala yashqa, hatopotea maisha yake yote.
Kwa hivyo yule ambaye hako katika mafumu ya hadithi, hako katika taa, basi saada anaipoteza. Na kuanzia sasa hivi ondosha fikra zako kwamba ukiwa na saada mpaka uwe na mali, ukiwa na saada mpaka uwe na majumba, ukiwa na saada mpaka uwe na magari. Hayo ni katika milango ya riziki, na Mwenyezi Mungu humpa riziki amtakaye na anamkadiria. Wayaqdiru lah, wayaqdiru lah. Katika aya zote za Qur'ani hakutajwi mahali riziki. Mungu humpa riziki mja wake, kisha hili neno likakosekana, wayaqdiru lah. Kila ukisoma Qur'ani, angalia Ramadhani hii ikitaja riziki na makadirio, amekupatia kwa sababu bongo lako laweza kusurufu milioni, bongo lako laweza kusurufu bilioni. Hiyo ni mitihani umepewa na unasurufu. Mimi ukinitilia bilioni 1 sitotoka nyumbani mwezi nzima, lazima nizilinde kila wakati, niangalie huku na kule. Na pengine tukipewa hata zile bahasha za Hagadha Ramadhani ikiwa ni 50,000 tu, kila wakati itakuwa mikono yetu, kwa sababu sio nguvu zangu za kuweza kushika. Lakini kuna mwingine utembea na milioni hata habari ana kwa barabarani na ameshika pengine paper bag, waona tomato, kumbe mpesa. Ni kwamba akili yake imeweza kubeba. Mungu amempa riziki, wa yaqdiru lah, amemkadiria. Kwa hivyo ni mtihani ule, surufu vizuri. Usione ukiona pesa zile ndio unajihisi katika hali ile ambayo ni mzuri. Na alhamdulillah ni mitihani tunaipata. Matajiri wako maofisini, mfanyakazi ndo amebeba ile, watu wanamsoma, wanamuelewa, akitoka hofu nyingi, moyo unapiga, ni sasa hivi nitapokonywa amana ya watu, nitafukuzwa kazini sasa hivi, au pia pengine na risasi ya ule mwizi pia nifikie. Hofu, kwa sababu si saizi yako zile, wapewa si zako. Wayaqdiru la. Kwa hivyo usichukue neema kama ile ukawa ni mwenye kukufuru na kile unachompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika khairat, katika sadaqat, mbali amekupatia mali, hiyo ndio hakiba yako. Lakini hizo bilioni na milioni utaziacha hapa. Na watoto baada ya kukwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahumma thabbithu bilqawli thabit, wakirudi wanapiga hisabu lidhakari mithlu hadhil unthayain. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi' al-mushaffa' fil mahshar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'du, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Wa'lamu ikhwatal iman anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudsihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala wa lam yazal qailan 'alima wa amiran hakima, wa tashrifa liqadri al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ta'dhima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin birahmatika ya aziz ya ghaffar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa awfu bi'ahdi Allahi idha 'ahadtum wa la tanqudhu al aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha 'alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Wadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر، الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة سد الخلل. Jazeni safu ndani, walioko nje wapate nafasi inshallah. Allahu akbar. Allahumma ba'id baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma salli. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر. سبحان قدوس رب الملائكة. سمع الله لمن حمده. حمدا كثيرا. الله أكبر. سبحان قدوس رب الملائكة والروح. الله أكبر. الله أكبر. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سبحان الله رب الملائكة. سبحان رب الملائكة. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان الله رب الملائكة. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني. الله أكبر. سبحان قدوس رب الملائكة والروح. الله أكبر. التحيات والصلوات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على وبارك على محمد وعلى السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي. لا إله إلا الله لا شريك له، وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Alhamdulillah, ndugu zangu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo kwamba leo tutazihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutaweza kuzimaliza neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, leo utahesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hamtazimaliza kuzihesabu kwa sababu ni neema nyingi sana. Alhamdulillah, ndugu zangu, kila siku baada ya Jumaa nikisimama kama hapa huwa nachunga sana time, nachunga sana wakati wenu ambao kwamba leo mtu ataka kukimbilia katika kazi zake, lakini leo sina wasiwasi, na ndio maana utaona hata khatibu pia hakuwa na wasiwasi katika kuzidisha dakika, kwa sababu tumezoea saa 7 sharp khutba imeisha, sala dakika 5, kila mtu ameenda. Lakini kwa sababu gani hatuna wasiwasi na time, na khatibu pia hakuwa na wasiwasi? Ni kwa sababu ndugu zangu, huu ni mwezi wa kupunguza spidi. Huu ni mwezi wa Muislamu kupunguza spidi zake zote. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Mwaka mzima ndugu zangu, miezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa miezi 11. Shughulika, enda mbio, hangaika, kimbia, lakini mwezi mmoja kidogo tupunguze spidi. Kwa sababu gani nazungumza mazungumzo yote haya ndugu zangu? Na nataka muwe watulivu, kwa sababu mtu akipata yapata siku moja. Ukipata fursa, ile fursa ambayo kwamba utaipata itumie. Haujui kama Ramadhani nyingine itakupata. Wacha Ramadhani nyingine, haujui kwamba Ijumaa ambayo kwamba yaja utakuwa ndani yake, utakuwa na katika sisi ambao kwamba umekaa, labda tutakuwa tushahifadhiwa katika matumbo ya kaburi. Kwa hivyo ndugu zangu, twaomba tuwe watulivu. Yule ambao kwamba ana nafasi awe mtulivu. Nataka kufanya khulasa, ufupisho wa darasa ambalo kwamba laendelea hapa katika msikiti Masjid Yusuf baada salatu al-asri, tukizungumzia qissatu Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo hiyo ndo topic, na haizidi dakika 15 na haizidi dakika 20. Ni vikao vitatu mpaka sasa ambavyo kwamba tumezungumzia katika kisa cha Yusuf alayhi salam, na hatujaingia bado katika kisa cha Yusuf, tuko katika mukaddima. Kwa hivyo katika jalsa tatu ambazo kwamba zimepita, katika kila jalsa ambayo kwamba tutachukua nusu saa kueleza, hapa inshallah tutaeleza kila jalsa dakika 5.
Kwa hivyo tutakuwa tuna dakika 15 ziada ya kuweza kupata faida, kwa yule mzungumzaji apate faida na wale wenye kusikia apate faida. Baada salatu al-asri, yule ambaye kwamba ana haraka ni ruhusa inshallah aweza kuendelea na kazi zake. Yule ambaye hana haraka na hana shughuli yoyote, mahali buqaa nzuri, viwanda vizuri vya kukaa ni katika msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika baada salatu al-asri kuna darasa la endelea ambapo kwamba tumechagua kisa kimoja katika kisa cha anbiya alayhimus salam. Anna Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqussu al-qasasa fi al-Qur'ani ahyanan biahdafin kathira, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine anaeleza visa katika Qur'ani kwa malengo mingi na kwa malengo tofauti tofauti. Tutataja baadhi ya malengo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'ani. Kwa sababu gani aeleza visa? Lengo la kwanza, litakuna ibratan liulil albab, kwa sababu kile kisa ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'ani kiende kuwa ni ibra na mazingatio kwa mwenye kusikia kisa kama kile. Walitakuna sadan wa sharafan lilmuttaqin, na iwe kile kisa kama kile. Lengo la pili iwe ni utukufu kwa yule ambaye kwamba anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo la tatu la kutoa visa katika Qur'ani vya mitume ni kwamba kile kisa kiende kuwa hidayatan lilmuhtadin, iwe ni ongozi kwa wale ambao kwamba wataka kuongoka. Na ahdafu ya tatu na lengo la tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala kueleza visa katika Qur'ani ni rahmatan liqaumin yu'minun, ile kile kisa kiende kuwa ni rehma kwa wale ambao kwamba wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo la mwisho la Allah Subhanahu wa Ta'ala la kueleza visa katika Qur'ani na kusimulia kisa katika Qur'ani na kuzungumzia visa na kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kisa katika Qur'ani, litakuna tambihan lilghafilin, ile kile kisa ukikisikiza kama umeghafilika basi urudi katika njia ya sawa sawa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, hakika sisi ya Muhammad tunakusimulia wewe visa katika Qur'ani, naba'ahum bilhaq, visa na habari zao za haki, na habari ambazo kwamba ni za haki. Kisha katika aya nyingine anasema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, ya Muhammad tunakueleza wewe visa, tunakusimulia wewe kisa ahsana alqasas, kisa kizuri chenye manufaa ndani yake, kenye mazingatio ndani yake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza sasa, atuambia laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika imekuwa katika visa vya mitume kule kukisimulia na kuvieleza ibratan liulil albab, ni mazingatio kwa wale ambao kwamba wenye akili. Lao mtasikia kisa katika Qur'ani, basi inakuwa ni mazingatio kwa yule ambao kwamba anataka kusikia na kuwaidhika katika kisa kama kile. Pointi ya pili ni kwamba kwa sababu gani tumechagua kisa cha Yusuf alayhi salam katika visa vyote vya mitume? Kwa sababu mitume ni wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa katika riwaya akasema ni 324,000. Katika riwaya nyingine anasema 124,000. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja maambia na mitume 25 katika Qur'an. Kwa hivyo tukachagua katika hao mitume wote kisa cha Yusuf alayhi salam, ambao kwamba tutakuwa tunaeleza kila baada salatul asri mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokutuwafikia. Sababu ya kwanza kuchagua kisa kama hichi ni salwatun lilmahzunin, ni pozo la moyo kwa yule ambaye kwamba ana huzuni. Kisa kama hichi kinakuwa ni pozo katika moyo ambao kwamba mtu ambaye ana huzuni, mtu yoyote ambaye kwamba ana huzuni akisikia kisa tu Yusuf namna ambavyo kwamba kimekuwa, Basi huzuni zake zitapunguka na atakuwa yuko sawa. Wasalwatun lilmahzunin wasalwatun lilmasjunin, na ni pozo kwa wale ambao kwamba wamefungwa katika jela. Mtu yuko katika jela amedhulumiwa, lao atasikia kisa Yusuf, basi inakuwa kwake ni pozo. Kama vile khatibu ametueleza, Yusuf alayhi salam alichagua kuingia jela kwa sababu gani? Aliona pale ndio kuna saada. Kwa hivyo yote ambayo kwamba amefungwa ama yuko katika jela, lao kisa hizi tutaenda katika ndugu zetu Waislamu katika jela tukawaeleza kisa Yusuf, basi watakuwa zile huzuni zao zitapungua. Wasalwatun lilmadhlumin, na kisa kama hichi ni pozo kwa wale ambao kwamba walidhulumiwa, kama Yusuf alayhi salam alidhulumiwa, na ni pozo kwa wale ambao kwamba wamehusudiwa. Yoyote ambao kwamba amehusudiwa akisikia kisa kama hichi, basi inakuwa kwake ni pozo katika maisha yake. Na ni kwa sababu ndugu zangu, kisa kama hichi kimekusanya mambo yote na maisha yote ya mwanadamu, ijtimaiyan, mujtama vile unaenda, maisha ya kisiasa, maisha ya uchumi. Kisa kama hichi kimetaja mambo yote hayo, na ikaenda kutaja akhlaqu dhamima, tabia mbaya ambazo kwamba zapatikana na tabia nzuri ambazo kwamba zapatikana. Ikaenda kueleza kisa kama hichi mambo ya masoko, namna gani kuuziana na kununua. Imeenda kueleza kisa kama hichi watu wafalme, hali za wafalme, hali za watu ambao kwamba si wafalme, watu wa kawaida. Kisa kama hichi kimeeleza mambo ya jela kama vile ambavyo kwamba tumeeleza. Kwa hivyo sura kama hii, Suratu Yusuf au Qissatu Yusuf, hakikuacha kitu chochote katika uhai na maisha ya mwanadamu. Leo tutaenda kusikiliza kisa kama hichi, utaona kuna mahali moja ama nyingine inakugusa, kwa sababu imechanganya uhai wote wa mwanadamu na maisha yote ya mwanadamu. Tukimalizia pointi ya tatu ambayo kwamba ndio jalsa yetu ya jana ilipita, nazo pia ni dakika 5 inshallah, tufanye subra. Ni tumeingia baada ya kueleza ibra ambazo kwamba zapatikana katika Suratu Yusuf, na kwa sababu gani tumechagua Suratu Yusuf. Tumeingia katika aya ya kwanza tukisema Alif Lam Ra. Tukasema Suratu Yusuf inaanza na hizi herufi tatu, na tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna sura nyingi ambazo kwamba ameeleza katika Qur'ani akianza na hizi harufi. Kuna sura ambazo kwamba zimeanza na herufi moja kama Suratul Qalam. Hiyo sura ikianza tu inaanza na herufi moja, asema nun bas. Nun manake ni N katika ile alphabetical order, N peke yake, nun. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anaendelea. Kisha sura nyingine akaanza qaf, qaf peke yake, Q manake ameanza peke yake, kisha ndo anaendelea wal Qur'anil Majid. Kisha nyingine anaanza sad, sad peke yake, kisha ndo anaendelea sasa kusema wal Qur'ani dhikr, Qur'ani ni ukumbusho. Sasa katika hizi herufi ambazo kwamba zaanza, maulama wamesema kitu gani? Na kuna sura ambazo kwamba zaanza na herufi mbili, alif, ha, ha, mim, he na mim, basi anakoma hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha anaendelea na Qur'an. Ta, sin, t na sin, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea na Qur'an. Kuna kitu gani ama kuna siri gani katika Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanza na hizi herufi? Tutapata maulama namna ambayo kwamba wamezungumza. Kuna sura zingine ambazo kwamba zaanza na herufi tatu, alif lam mim, ni alif na lam na mim. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza hivyo? Tutapata tafsiri yake. Sura nyingine ambayo kwamba inaanza na herufi tatu, alif lam ra, kama hii suratu Yusuf ambayo kwamba tuko ndani yake. Sura nyingine ambayo kwamba inaanza na herufi tatu, ta sin mim, pia inaanza na herufi tatu. Kuna sura ambazo kwamba zaanza na herufi nne, Ikianza inaanza na herufi nne, Alif Lam Mim Ra, ni alif na lam na mim na re. Kuna siri gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutujulisha? Na nyingine anasema Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Mim Sad. Kuna siri gani? Maulama watatueleza. Kuna sura ya mwisho ambayo kwamba imeanza na herufi tano kama suratu Maryam, Kaf Ha Ya Ain Sad, imeanza na herufi tano. Na sura nyingine ambayo kwamba imeanza na herufi tano asema Ha Mim Ain Sin Qaf. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja hizi herufi ndo anaendelea sasa kueleza. Na sana Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja herufi kama hizi anataja Qur'an mbele yake kama Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi, Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil hakim. Yani akitaja hizi herufi mbele yake analeta Qur'an. Maulama wameenda kutofautiana katika tafsiri za herufi kama hizi, tukasema faminhum man qala min asma'illahi ta'ala. Kuna maulama wamesema hizi herufi ni katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema min asma'il Qur'an, wengine wakasema ni katika majina ya Qur'ani, wengine wakasema Allahu a'lam bimuradihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua mwenyewe amekusudia kitu gani. Lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu ni kwamba anna hadhihi alhuruf jaat litahaddi. Hii ndio kauli ambayo kwamba ina nguvu, maulama wote wameafikiana katika neno kama hili kwamba hizi herufi zimekuja kwa sababu ya upinzani makafiri, ili iwape changamoto makafiri wale ambao kwamba wanapinga Qur'ani, kwamba hii Qur'ani imekuja na hizi herufi ambazo kwamba nyinyi mwatemka. Qur'ani imekuja na hizi herufi ambazo kwamba nyinyi mwazisoma kila siku, lakini hamutaweza kuleta kitu kama Qur'an, maneno kama Qur'an. Kwa hivyo mtu ukimpa changamoto kwa kitu ambacho kwamba anakiweza, hiyo ni changamoto zaidi kuliko kumpa mtu changamoto ambayo kwamba kitu hata hajui. Mfano mtu aje akwambie sasa, tengeza simu hivi hivi kavu kavu, tengeza simu. Kisha mwingine akwambie, haya simu hii hapa nimekuletea, cover lake ile hapa, kioo chake hichi hapa, screen yake hii hapa, button zake hizi hapa, tengeza tengeza, ipi rahisi zaidi? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaletea zile herufi kidogo kuwasaidia, lakini wapi, hawawezi. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndio anaweza kutunga na kuileta na kuteremsha Qur'an. Makafiri hawana uwezo huo. Ndio katika yule mmoja An-Nadhr bin al-Harith, huyu ni kafiri mmoja, alikuwa ni mfanya biashara. Katika pita pita zake alikuwa akienda akiona watu wakisoma Injili, wakisoma vitabu, basi akiona wale watu katika zile nchi zingine za biashara, yarkauna wa yasjuduna, watu wanafanya ibada. Kisha akija Maka amwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na hali ile ile, na yeye pia anasoma Qur'ani, anarukuu na sujudu. Akathubutu kutoa ufidhuli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema lau nasha'u la qulna mithla hadha, tungetaka sisi pia Mtume tungezungumza mazungumzo kama hayo. Hayo tumeyasikia sana sisi. Sisi wafanya biashara bwana, sisi tutoka mbali, tutembea nchi mbalimbali, tumeona watu wakizungumza mazungumzo kama hayo na wakirukuruku kama hivi na wakisujudu sujudu. Kwa hivyo sisi pia twaweza kuzungumza. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu akamwambia, falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, basi walete hadithi kama Qur'ani kama wataweza. Fabuhita alladhi kafar, wakashindwa. Allah subhanahu wa ta'ala ukapita muda akaleta aya nyingine akasema, qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi, basi kama wameshindwa kuleta hadithi basi walete japo sura 10 ndogo ndogo zile, qul Allahu, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, alam tara, wal-layli, sura zile ndogo ndogo walete sura 10 peke yake. Wakaketi muda mrefu hawakuleta. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia tena, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina Ikiwa nyinyi mna shaka na huyu mtume ambaye kwamba tumemtumiliza mja wetu, fa'tu bisuratin mithlihi, basi leteni sura moja peke yake. Wacheni yale masala kuleta hadithi nyingi na sura 10, wacheni nyinyi, fanyeni mpango, jikusanyeni nyinyi na majini wenu pia na wakubwa wenu na mawaziri wenu na wale ambao kwamba wanajua lugha zaidi, mulete japo sura moja, mfano qul Allah inna atainaka, leteni. Wakashindwa. Sasa kuna huyu mmoja ambao kwamba tutamalizia kisa, nafikiri hakitachukua tena dakika 5. Musailamatul Kadhab. Huyu ni mkafiri mkubwa na ni mrongo mkubwa, ndio mpaka kaambiwa Musailamatul Kadhab, akanasibishwa na urongo. Huyu alikuwa anampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akadai utume. Katika visa vyake, siku moja akaandika barua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, na kuandikia hii barua, utakapoipata barua yangu gawanya ardhi sawa kwa sawa, kismu moja iwe ni yangu na kismu cha pili, kipande cha pili kiwe ni chako, kwa sababu mimi pia ni mtume, nina wafuasi, sasa nataka ardhi yangu. Kwa hivyo wewe sasa jipange, gawanya ardhi mara mbili, moja yangu, kipande kingine chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba, akachukua barua kama ile alipoisoma, akaigeuza upande wa pili, akaandika innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, hakika ardhi zote ni urithi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni za Allah subhanahu wa ta'ala, anamrithisha yule mja wake amtakaye, wal aqibatu lilmuttaqin. Akamrudishia barua yake. Kwa hivyo huyu ni mmoja katika wale ambao kwamba wakipinga Qur'an. Sasa siku moja akakutana na rafiki yake Amr bin al-As kabla hajaislimu, na walikuwa marafiki sana, walikuwa marafiki chanda na pete. Amr bin al-As amwambia Musailamatul Kadhab, nipe habari, siku hizi wewe ni mtume. Wajua wanajuana, marafiki wenyewe wanajuana kwamba huyu njirongo hili, lakini mimi nalisupport tu. Wewe siku hizi ni mtume, wewe ni mtume, una wahi siku hizi, hebu tupe habari mpya uliopata bwana. Mbona wamwacha Muhammad peke yake anatoa sura zake, anatoa Qur'ani, wewe unyamaza tu. Akacheka, alafu akamwambia jana nililetewa wahi bwana, jana nililetewa bwana Suratul Fil, jana nililetewa Suratul Fil. Muhammad atushindi kabisa, jana nililetewa Suratul Fil. Amr bin al-As akamwambia bismillah, hai some sura. Asema al-fil, akianza akaanza al-fil, wama adraka mal-fil, lahu khurtumun tawilun wa dhailun qasirun. Akamwambia mwenzake, akamdanganya, akamwambia nimeteremshiwa Suratul Fil. Waja Suratul Fil ni sura katika Qur'ani, sura ndogo ndogo hizi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Allah anaeleza mambo ya maana, mambo ambayo kwamba yametokea katika ashabul fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil, mpaka mwisho wa sura. Sasa yeye naye akatoa yake akasema alfil, ndovu. Wama adraka malfil, na ni kitu kipi kitakujulisha ndovu? Lahu khurtumun tawil, ana pua ndefu. Wa dhailun qasirun, na mkia mfupi. Amr ibn al-As imeisha sura? Kuisha aya tatu tu. Sura zangu mimi si ndefu, sura zangu si ndefu. Alfil, ndovu. Wama adraka malfil, na kitu kipi kitakujulisha wewe ndovu ni nani? Lahu khurtumun tawil, ana pua ndefu. Wa dhailun qasir, na mkia mdogo. Akamwambia sura ya pili. Asema nimeteremshiwa sura ya pili, sura Dhad, suratu, akasema Dhifda, suratu Dhifda, sura ya chura chura. Na imeletewa sura hiyo ya kumhusu chura tu, chura peke yake, kama vile Muhammad aliletewa sura za nini, za fil, mimi nimeletewa ya chura. Asema bismillah, soma.
Asema ya dhifda, e chura chura, binta dhifdiina, binti msichana wa machurachura, naqi kam tunaqina, jisafishe namna ambavyo kwamba utajisafisha. Kazi yako wewe katika maji tu unajisafisha tu, unaoga katika maji tu, jisafishe namna utajisafisha. Utajisafisha mara ngapi? Lal ma'u tukaddirina, umeketi hapo huna kazi, huna maji, humwagi maji, huchungi maji, huna chochote ambacho kwamba wafanya. Wala sharaba tamnaina, wala huna uwezo wa wala shariba tamnaina, wala huna uwezo wa kumzuia yule mwenye kuja kutaka kuna maji. We chura umeketi tu hapo katika maji, waji mwagia mwagia maji tu. Rasuka fil mai, sikia upuzi, hana chochote cha kuzungumza, asema rasuka fil mai, kichwa chako umekitia katika maji. Wadhanabuka fitini, na mkia wako umeuficha katika matope. Amr ibn al-As anasema kali hiyo. Wajua hawavunjani wale wajinga, wakizungumza kitu hawavunjani, lazima amsapoti kwa sababu wajua huyu nikimpinga hapa, akisema hizi sura zako ni mbaya, nikisema hizi sura zako hizi hazina kichwa wala miguu, tutakasirikiana. Kwa hivyo acha nimsapoti. Akamwambia sura tatu, akasema nimeteremshiwa suratul Layl. Asema wal-layli wal-laylu damis, usiku ulionagiza, wadhibu lhamisu, na mbwa mwitu aliojificha. Ma qata'at asadun min ratbin wala yabisin, asad akimtaka huyu, huyu simba akimtaka huyu mbwa mwitu hawezi kumkosa, hata akiwa katika nchi kavu ama baharini, ataliwa tu. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu amemaliza hizo. Kwa hivyo Qur'ani hauwezi kupingana nayo. Nafikiri darasa letu tumefikia hapo, tumefika katika herufi tatu katika suratu Yusuf, Alif Lam Ra. Inshallah leo itakuwa hakuna darasa pia saa 10 inshallah. Kesho tukianza tutaendelea tilka ayatul kitabil mubin inshallah, mpaka tufike katika ile ini la maudhui qisatu Yusuf kiko ndani ya sura kama hii. Mwenyezi Mungu ajalie mpaka hapo tulipofikia, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.